Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu.
Ndio.
Nimekuja kutoa ushuhuda mfupi tu.
Ehe. Ndio.
Ijumaa ilikuwa siku ya Alhamisi, nilikuwa na jirani yangu, kulikuwa kuna sherehe ya harusi.
Ehe.
Sherehe ya harusi nikafika ile kuchukua vile vijola ambavyo tunaambiwa kwenye sherehe ya harusi.
Ehe.
Nikaenda kushona kwa jirani yangu.
Mm.
Yaani kukipunguza yani ili tusherehekee harusi vizuri.
Mm. Ehe.
Sasa nikafika pale kwa jirani yangu, akanipunguzia. Jirani yangu nadhani yupo humu amekuja.
Mm.
Nikamwelezea matatizo yangu, kama mimi dada, mimi na moja mbili tatu, lakini sielewi maisha yangu.
Mm.
Niko kwenye kondakta wa daladala, lakini mwisho wa siku naweza kukuta tajiri mwenyewe anaweza akanitongoza au dereva.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukimkataa inakuwa ni hivyo.
Mm.
Alafu maisha yangu tu kiujumla sio vizuri, sio mazuri.
Mm.
Kuna binti yangu basi akaniambia twende kwa Nabii Joshua.
Akwambia twende kwa Nabii Joshua.
Kesho wala Ijumaa
Ehe.
kuna maombi ya fagia fagia.
Maombi ya fagia fagia.
Ndio akanileta yeye mwenyewe, tukachukua pikipiki Ijumaa juzi nikaja.
Ehe.
Nilivyokuja Ijumaa hapa, kabla hata ya maombi tu yale, mimi nilianza tena kuhangaika.
Ulianza kuhangaika.
Baadaye ukaniita, ukaniambia wewe mama njoo hapa mbele, ukaniombea, ukanipa maji.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukaniambia haya maji ndani ya siku 3 kuna vitu utaviona.
Mm. Kuna vitu utaviona.
Utaviona.
Ehe.
Lakini haikutokea ndani ya siku 3, ni usiku ule ule.
Usiku huo wa fagia fagia.
Wa fagia fagia.
Ehe, kitu gani kimetokea?
Usiku ule ule kulitokea paka, sijawahi kutokea hata siku moja. Lakini paka zaidi ya watatu walikuja waparamia dirisha langu.
Wanaliparamia?
Waliparamia dirisha langu ambalo ninalolala. Baada ya kumwaga yale maji kila pembe Sasa sijui yale maji naona walikuwa wanapata moto.
Kila pembe. Wanapata moto.
Naona moto ulikuwa unawawakia. Wakaja wanaunguruma dirishani kwa nguvu wanalia.
Wanalia.
Mtoto wangu amemaliza form 4, nimekuja naye hapa. Na yeye kawa kule hajalala usingizi.
Hajalala.
Na mimi sikulala.
Maji yameanza kuhangaisha.
Nikasema ngoja hapa sana mimi kwa sababu hawa paka haya maji ngoja na mimi nichukue haya maji nianze kuomba. Kweli nikachukua yale maji nikawa namwaga.
Ukawa unamwaga sasa.
Naomba nyumba mzima. Nyumba mzima. Wale paka nikasikia wamedondoka pu. Wakakimbia.
Wakakimbia.
Sikuwaona tena.
Hukuona tena.
Sikupata usingizi tangu hiyo siku, tangu asubuhi saa 11:30. Mwanangu wa kiume yuko chuo cha engineer mwaka wa pili. Akaniambia mama, mimi leo sijalala. Nikamwambia hata sisi leo hatujalala, kuna maajabu yametokea, lakini kupitia maji ya Nabii Joshua haya maji paka leo wamedondoka ndani.
Paka wamedondoka ndani.
Wamedondoka kwenye ukuta, yani mpaka zaidi ya watatu wameparamia kwenye ukuta. Tena wanalia kama watu.
Kama watu.
Kama watu. Lakini asubuhi sikuwaona wale paka tena. Nimeamka asubuhi nikampigia mtumishi wa Mungu huyu mama hapa, akanielekeza na uliniambia kwamba ili uje na mtoto wako nikufanyie maombi uniletee ile kinga ya nyoka uliopewa.
Uliopewa kwa mganga.
Na nimeleta hii hapa.
Nabii alikuambia kuna kitu umepewa na mganga.
Kuna kitu umepewa na mganga.
Na ni kweli umekuja nacho.
Na nimekuja nacho.
Hebu kifungue. Songeongeza makofi kwa Yesu. Aliambiwa kuna kitu ulichopewa kwa waganga, kinga ya nyoka. Jamani angalieni, mkiambiwa andikeni maombi 7 mtaki. Angalieni wenzenu wanavyoandika vitu vyao. Ni hiyo alikuambia ni ya nini?
Aliniambia hii kinga akija mchawi atamng'ata.
Yaani hii nyoka akija mchawi, hii nyoka inammeza.
Ila kila Ijumaa chukua udi ufushe.
Unafukiza.
Lakini baada kabla ya huyu mama hajaniambia, sijaenda kwenye shughuli nikaonana kwenda kushona kijola, hajaniambia, lakini mtoto wangu huyu wa kike darasa 7 akawa kila baada ya wiki anajigamba, anajigeuka, anagambua magamba ya nyoka, yani Anasoma darasa 7, yuko hali yapi hapo?
anajivua magamba ya nyoka. Huyo binti yuko hapa?
Nao wote nimekuja nao form 4 waliomaliza na huo wa hali yapi.
Waje hapa.
Njooni. Huwa anajitokaga magamba ya nyoka, yani anambia mama mimi mbona natoka magamba ya nyoka Lakini nikajua baada ya kuja hapa, baada ya kunitabiria, kuniombea, kuniambia siwezi kukuombea mpaka ukatoe lile joka lililoko hapo nyumbani kwako.
kwenye mwili wake. Nabii akakwambia ukalete hilo joka.
Na nikaamini kwamba kumbe kweli mwanangu alikuwa anatoka magamba ya nyoka kutokana na kinga.
Kwa sababu ya hili joka hapa. Ungeongeza makofi. Sio kwamba amemwambia nabii. Nabii ameingia kwenye nyumba yake akaona kuna joka ameweka. Mwambie jirani yako, fagia fagia.
Fagia
Mwambie hakuna kitakachojificha.
Hakuna kitakachojificha.
Wala siri itakayokaa.
Wala siri itakayokaa.
Na mwanangu yule wa kiume wa chuo cha engineer yuko DIT mwaka wa pili. Ananiambia mama, mimi naota nyoka wananifuata.
Anaota nyoka.
Niko kwenye mitihani na ameanza wiki iliyopita mitihani ya chuo.
Ndio.
Chuo kikuu. Akaniambia naomba uniombee sana, kuna nyoka naona wananifuata mama.
Na hili joka umepewa kipindi gani?
Hii mwaka wa pili sasa hivi.
Mwaka wa pili unaishi na joka nyumbani.
Ndani.
Kuna mwingine anaishi na joka hapa. Ha, leo ni leo. Kama uko mahali hapa, hiyo ni juu yako. Hiyo siri hatutoiacha mpaka hilo joka ulitoe hapo nyumbani. Angalia, amekuja joka liko nyumbani na anahitaji kufunguliwa, lakini mwambie jirani yako vitanaswa tu.
Amina.
Mwambie hata usiongee, hata iwe ni siri yako, vitaonekana tu.
Vitaonekana tu Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sasa watoto wako hii joka walikuwa wanalijua hili?
Walikuwa hawajui, sijawahi kuwaambia hiyo siri.
Hujawahi kuwaambia?
Sikuwahi kuwaambia hiyo siri.
Jamani, umeliona hilo joka? Huyo mganga sio mchezo.
Yuko Ifakara.
Hebu geuza kule. Angalia joka hilo hapo. Kila adui eti akija linammeza. Haleluya. Leo amenaswa. Nipatie hilo joka langu leo. Na kazi nalo. Joka hili Mungu ana kazi nalo. Na leo kile kilichojificha kwako Yesu ana kazi nalo. Havitafanikiwa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Joka hili tuna kazi nalo. Tena ngoja nikuonyeshe siri ya madhabahu. Naliweka juu ya madhabahu ili zipambane na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Jumapili ni siku ya kupambanisha madhabahu.
Yes.
Sasa kama ufunuo Bwana aliongea na mimi, hili joka nimeliweka juu ya madhabahu ili kati ya Dagoni na Mungu aliye hai, asubuhi Dagoni tutamkuta ameanguka. Jumapili Mungu kupitia ufunuo ananiambia tupambanishe madhabahu. Madhabahu ni madhabahu za Dagoni na madhabahu ya Mungu aliye hai. Asubuhi na mapema utasikia kijijini madhabahu ya Dagoni iko chini, imevunjika shingo.
Amen.
Unaona nabii au ukiweka hapa juu ya madhabahu, nimeweka juu ya madhabahu. Yaani hapa wanapambana miungu kwa Mungu aliye hai na miungu. Huyu Dagoni hata kama kuna lugha imeandikwa hapa, Bwana ni Bwana wa lugha zote. Dagoni ameanguka. Ndio.
Jana nyewe ambaye alikuwa anaota nyoka ambaye yuko chuo kikuu ni huyo hapa.
Mtoto wako huyo ndiye aliyekuwa anaota nyoka.
Wanamfuatafuata nyoka, anaona
ambalo ndo hili hapa.
Ndio.
Ongeza makofi kwa Yesu. Nataka nikwambie Jumapili sio na mzaha tena. Lazima tupambanishe madhabahu. Kuna watu mna vilinge, nataka nisikie tuvipambanishe na hii madhabahu, tuone nani atakayeshinda. Nataka nikuombee. Sasa unawaambiaje watu wa Mungu? Wewe ukumwambia nabii na Mungu amekuambia jambo la namna hiyo. Nabii amekuambia kuna joka nyumbani mpaka ulilete na umelileta. Unawaambiaje watu wa Mungu kupitia hiyo siri kubwa ambayo ilikuwa imejificha na kupitia neema ya Mungu, nabii wa Mungu amekueleza kitu hiyo?
Napenda kuwaambia watu wa Mungu, kwanza wamwamini huyu nabii aliyotumwa na Mungu. Maana bila yeye huyu haya msingefunguliwa.
Bila yeye usingefunguliwa.
Kwa hiyo naomba tuendelee kumwamini Mungu kupitia madhabahu hii. Ni wa ajabu na anatenda.
Na anatenda.
Na tuendelee kumwamini kwa kweli.
Ongeza makofi kwa Yesu. Amen, amen. Mungu akakudhibitishe na akakuongeza. Nataka nitamke juu ya familia yako. Inua mkono wako mahali uko. Baba, katika jina la Yesu, natamka baraka, natamka neema juu ya watoto wake wote watatu wamefunguliwa na kila mabaki yote yataondoka. Amen.
Kuna kamba zimebaki, lakini kwa ajili ya muda utafunguliwa leo hapa hapa.
Amina, amina.
Amen. Nenda kaketi. Ongeza makofi yako na sadaka yako ya mbegu iko mahali hapo, unakuja na panda.